Hatimaye mashindano makubwa ya soka barani Ulaya yanafika ukingoni, na hilo linatupeleka kwenye tetesi za soka barani Ulaya leo, siku ya Jumatatu ya tarehe 12 ya mwezi wa sita mwaka 2023. Leo ambapo pia tutashuhudia mengi katika soka ikiwemo fainali ya kombe la shirikisho hapa Tanzania, yani kombe linalohusishwa na Azam. Lakini mbali na hivyo, leo tutamtazama Neymar, Kalidou Koulibaly, tutamtazama pia James Maddison, lakini McTominay naye yupo kwenye headlines, David Raya, Wilfried Zaha, lakini pia tutamtazama kwa ukaribu kabisa Ward-Prowse, lakini pia bila kusahau kuna Kolo Muani naye pia atakuwa kwenye headlines, Declan Rice naye pia atakuwa kwenye headlines, Renan Lodi naye tutamtazama kwa upekee wake kabisa. Tuanze na kutazama wawakilishi wa klabu ya Al Hilal ya Saudi Arabia wako mjini Paris kujaribu kupata saini ya forward wa Paris Saint-Germain na Brazil Neymar mwenye umri wa miaka 31. Chelsea pale darajani wako tayari kumpa mshambuliaji wa Ubelgiji Romelu Lukaku mwenye umri wa miaka 30 na mlinzi wa Senegal Kalidou Koulibaly mwenye umri wa miaka 31 kwa Inter Milan katika jitihada za kununua kipa wa Serie A wa Cameroon Andre Onana mwenye umri wa miaka 27. Lakini Onana alisema baada ya fainali ya ligi ya mabingwa kuwa anataka kusalia katika klabu hiyo ya Italia. Newcastle United wanaongoza Tottenham katika kinyang'anyiro cha kumsajili kiungo mshambuliaji wa Leicester City James Maddison mwenye umri wa miaka 26 mwenye thamani ya pound milioni 40. Maddison ndio mchezaji pekee wa Leicester City anayevutiwa na Newcastle, hatua ambayo ina maana kwamba hawatamnunua winga wao Mwingereza Harvey Barnes mwenye umri wa miaka 25, lakini wana hamu na kiungo wakati wa Manchester United na Scotland Scott McTominay mwenye umri wa miaka 26. Tottenham wanakaribia kuafikiana na mlinda mlango wa kimataifa wa Hispania na Brentford David Raya mwenye umri wa miaka 27 ambaye pia analengwa na Manchester United. Winga wa Crystal Palace na Ivory Coast Wilfried Zaha mwenye umri wa miaka 30 yuko kwenye mazungumzo na Paris Saint-Germain kuhusu uhamisho wa bila malipo kwa mabingwa hao wa Ufaransa mara tu mkataba wake utakapokamilika msimu huu wa joto. Klabu ya Saudi Arabia Al Hilal inamtaka kocha wa zamani wa AS Roma, Chelsea, Manchester United na Tottenham Jose Mourinho kuwa meneja wao mpya, lakini Al Ahli pia wanataka kukutana na Mreno huyo mwenye umri wa miaka 60. Liverpool majogoo wa London wanakaribia kumnunua kiungo wakati wa Southampton na England James Ward-Prowse mwenye umri wa miaka 28 baada ya kuonekana kushindwa kupata au kumpata kiungo wakati wa Chelsea Mwingereza Mason Mount mwenye umri wa miaka 24 ambaye anatazamiwa kujiunga na Old Trafford. Mchezaji wa Eintracht Frankfurt Randal Kolo Muani mwenye umri wa miaka 24 ni miongoni mwa washambuliaji sita ambao Manchester United wanaweza kuwaweka kwenye orodha yao fupi, lakini mchezaji huyo wa kimataifa wa Ufaransa anataka kuhakikishiwa kuwa atakuwa kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Erik ten Hag pale Old Trafford. Liverpool tayari wapo kwenye mazungumzo ya awali na kiungo wa Nice Khéphren Thuram mwenye umri wa miaka 22 na Mfaransa mwenzake kiungo wa kati wa Borussia Mönchengladbach Manu Kone mwenye umri wa miaka 22. Uhamisho wa kwenda Arsenal the Gunners pale Emirates wa kiungo wa kati wa West Ham na England Declan Rice umekuwa mkataba kwa muda mrefu. Meneja wa zamani wa Rangers na Aston Villa Steven Gerrard mwenye umri wa miaka 43 anafikiria ofa kuwa kocha wa klabu ya El Ettifaq ya Saudi Arabia ambayo ina nia ya kumpata nahodha huyo wa zamani wa majogoo wa London. Arsenal the Gunners wanaanza mazungumzo na Leicester kuhusu mpango wa kumsajili beki wa pembeni wa Ubelgiji Timothy mwenye umri wa miaka 27 kutoka Foxes iliyoshuka daraja. Mchezaji anayelengwa na Tottenham Roger Ibanez mwenye umri wa miaka 24 ataondoka Roma, huku timu hiyo ya Serie A ikitaka kukamilisha kumuuza haraka mlinzi huyo wa Brazil.
Beki wa zamani wa Wolves Romain Saiss anataka kurejea ligi kuu baada ya nahodha huyo wa Morocco mwenye umri wa miaka 33 kuondoka kuelekea Besiktas msimu uliopita wa joto. Burnley wametoa euro 15 milioni kwa mlinda mlango wa Anderlecht Mholanzi Bart mwenye umri wa miaka 20. Lakini mwisho kabisa beki wa pembeni wa Atletico de Madrid Brazil Renan Lodi mwenye umri wa miaka 25 hana uwezekano wa kurejea Nottingham Forest kufuatia kipindi chake cha mkopo msimu uliopita, huku mchezaji huyo akipendelea kuhamia klabu ya ligi ya mabingwa. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na karibu sana wakati mwingine.